Ndio asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, binadamu umbile lake la kutakwimiwa, kulingamanishwa. Shika kiganja cha mkono, hata mkono wako si kama wa nyani. Nyani ana vidole vikubwa, hawezi kushika sawa sawa hivi kwa ufasaha kama mimi na wewe. Wewe unashika unavyotaka. Mwingine anaweka kidole, kuna kidude kinawekwa nyuma ya simu. Sasa unakuta anaingiza simu yake anaongea, halo, kaiweka. Niambie. Poa, poa, poa. Anaongea kwa madaha kabisa. Na hapo hapo kuna sauti ukiitaka tamu ya kuongea na simu. Sasa Mwenyezi Mungu haweki kitu kwa kukurupuka. Angalia hata uzuri wako. Uzuri kauweka usoni. Na vile vitu ambavyo si vizuri kuonekana na macho vinafichwa na nguo. Angalia hekima ya Allah. Tamam? Ufikiri sehemu za siri zingekuwa usoni ingekuwaje? Ungeshangawa wewe. Lakini hizo zimewekwa sehemu wala hazina haja. Hata wewe mwenyewe inawezekana siku nzima hujaziangalia vizuri, si ndio hivyo jamani? Zinafichwa huko. Na kwa sababu zinatisha. Sawa eh? Sasa kile ambacho kinavutia ndo Mwenyezi Mungu amekitia sura, kinapendeza. Ufikiri uso haupendezi? Yaani vile ulivyodesigniwa, embu kaa kwenye kioo na kima, angalia sura ya ngedere. Yaani alivyo ndo maumbile yake, lakini ufikiri anakutisha sasa wewe mwenyewe unarudi nyuma, kama ataka kunukia vile, hakurukii, ndo maumbile yake. Akicheka kama analia, lakini wewe ukitoa smile yako utasikia ah, yule mkaka anapenda anavyocheka wallahi. Naye mwenyewe ah, yule dada tena Mungu anamuongezea na vidimples. Akicheka kuna bonyea anafurahi. Yaani Mwenyezi Mungu anaweka nakshi nakshi katika kumdesign binadamu. Sasa kupitia haya pia angeweza kukuwekea meno meusi kama mkaa, lakini anaona hayatovutia. Kakuwekea meno meupe, na kadri yanavyozidi kuwa meupe unapenda. Ndio maana unakiri mara nyingine unaenda kuchukua mkaa unasugua meno yawe meupe. Kuna dawa za kusugua meno. Hakuna ambaye hizi nyusi kwamba eti haziendani, bora ngekewa nyusi nyekundu, hakuna. Ndio maana nawe unachukua wanja unazidisha, hasa yule mtu ambaye nyusi zake zimeungana hivi kama Mtume Muhammad, ndio anapendeza zaidi. Hata ndevu zikiwa na nywele za kalamu, zikiwa ndevu fulani fulani hivi, inapendeza sana. Nikwambie ni siri, lakini msikasirike. Nikwambie ni siri bwana, wanawake Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanawake wengi wanapenda wanaume wenye ndevu. Msikasirike, lakini wanapenda. Na hizi ndevu zina faida zake, usitake niyaseme mengi, lakini zina faida hizo. Zina faida sana. Utanifuata nitakupa faida yake. Ndio maana Mtume alisema zifugwe. Zina faida. Zina faida nyingi sana. Si utaona hizo comment, kweli zina faida. Wenye kutaka ndevu zao. Hata mtoto akiwa ndani amelala usingizini giza, hapati tabu, akipeleka mkononi pale anajua huyu mama, huyu baba. Lakini kwa bahati mbaya kila anemgusa huyu mama na huyu mama na huyu mama. Pole lakini. Kwa hiyo Mtume pia akatuletea hivi vitu hivi. Ufikiri? Hata wale wezi wale wanaochungulia madirishani, huwa nyumba ya mwenye ndevu hawaingiagi. Maana anang'oa dirisha, dirisha linakuwa karibu na kitanda, sasa anapeleka anapepesa. Anaona balbu. Anambia humu wote mademu humu. Kumbe kuna njemba ndani, ingia uone. Hata wale waporaji anataka kuvamia, akaona kwenye kona, maanake wao hawaangaliagi anayekuja. Wenyewe anasema akitokea tu unatoka na spidi 120 mnakumbana huko huko. Sasa unakuta kibaka anakuja mbio kwenye kona, anakutana na babu ana mindevu mingi. Mwenyewe anapiga breki anasema huyu ustazi inaonekana ukimkosea na roho mbaya huyu, kumbe nusra ya Mungu hiyo. Sasa pia Mwenyezi Mungu ana hikma yake Kuwapa wanawake usichana. Miongoni mwa faida ambazo Mtume alizieleza, hata mpaka sahaba wake mmoja akaambia, hal tazawwajta bikrun am thayibun? Akamwambia sahaba wake baada ya kutambua kaoa, umeoa yule aliyokuwa bikra au umeoa yule mtu mzima? Akasema nimeoa mtu mzima. Na Mtume alimhoji, kwa nini ukaoa mtu mzima? Na ukijua usichana una maana, angalia historia. Tukisoma kitabu kidogo tu cha Khulasatul Yaqini kile, ili nalo limetajwa, walam yatazawwaj bikrun illa ghairaha, Mtume hakuoa mwanamke bikra ila Mama Aisha. Lazima itajwe, ina maana. Sayyida Maryam kila akitajwa, hasa Wakristo humuita Bikira Maria. Bikira Maria ile ina faida, naomba nikutajieni faida zake. Miongoni mwa faida hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozitaja, nami naongeza faida ya mwanzo, na kabla sijaitaja faida, kuishi na wanawake wasichana ndo maisha ya wajanja, ndo maisha ya waliofanikiwa. Mnajua waliofanikiwa ni kina nani? Ni watu watakaoingia peponi. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Wanawake wa peponi hakuna used. Used nei, hakuna. Wanawake wote wapya, na ule upya ukitoka unajirenew upya. Hiyo alama ya kwanza. Kwa mwanamke mwenye usichana, kwanza ajue amejimithilisha na wanawake wa peponi. Na ndio maana mwanamke mmoja mtu mzima ala ahdi Rasulillah anakutana njiani na Mtume, wanasema kana nabii yamzaha, Mtume alikuwa akifanya sana utani. Anakutana na mwanamke mtu mzima asema, ud'u liya ya Rasulallah, niombee kwa Mungu niingie peponi. Mtume akamwambia, la tadkhulul ajuza aljannata, vizee aviendi peponi. Alilia bibi yule, ya wailata, uzee umeniponza. Hapo Mtume kamwacha njia panda, analia. Watu wakamwambia Mtume, unaona bibi watu umemwambia nini? Kwani nimemwambiaje? Ambia umemwapiza, umemwambia uzee umemponza, haendi peponi. Mtume akasema haja nielewa, namtania tu, maana yake hatoingia na uzee ule peponi. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin, kwamba Mungu asema ya sakini aljinan inna lakum an tashibu fala tashikhu abadan la taharamu. Peponi hakuna uzee, kuna ujana. Kwa hiyo we bibi utaenda peponi, lakini hutoenda na uzee huo. Marufuku, haramu kuingia mzee peponi, bali utafanywa kijana tena mbichi, under 18 kama mwanafunzi.